Ni meli ya pili ya watalii kutia nanga bandarini Mombasa katika mwaka huu. Ya kwanza ilikuwa mapema mwaka huu. MS Silver Winds ilitia nanga baada ya safari ya maji makuu, safari ambazo zimekuwa nadra kutokana na bugdha la uvamizi wa maharamia. Meli iliyobeba watalii 508 na kuibua hali ya afueni kuwa ingawa idadi ya watalii humu nchini wanaoingia kupitia meli ilipungua mwaka huu, bado kuna matumaini hali itaimarika mwaka ujao. Na umuhimu wa kuwasili kwa meli hii haukupotea. Ndio maana waziri wa utalii Najib Balala na washikadau wa utalii walirauka mapema na kwa hapa mwendo wa saa 1:30 asubuhi kuwapokea wageni waliowasili na MS Silver Winds. Meli hiyo ni ya uzani wa tani 17,000 na imetoka nchini Ushelisheli. Hali ya usalama iliimarishwa bandarini wakati meli hiyo ilipotia nanga. Na baada ya upokezi wa aina yake, watalii waliabiri magari kuelekea katika maeneo waliokujia kitalii, ikiwemo mbuga mbalimbali za wanyama nchini. Haya, mgeni njoo mwenyeji apone, matumaini angalipo mwaka ujao utakuja na mapya yake, na tutashuhudia meli kama hizi zikitia nanga bandarini Mombasa na matokeo kuimarika kwa utalii, uti wa mgongo wa nchi hii. Agnes Penda, KTN Leo, Mombasa.